Shirika la Mzinga limeendelea na kampeni ya upandaji wa miti ambapo leo hii wanapanda miti 300,000 kwenye ekari 12,000. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la Mzinga, Luteni Jenerali mstaafu Samuel Ndomba, anasema lengo la kuendelea na kampeni hiyo ni kuunga mkono juhudi serikali katika utunzaji wa mazingira.
Naitwa Lieutenant General mstaafu Samuel Albert Ndomba, ndio mwenyekiti wa bodi shirika la Mzinga Morogoro. Na tupo hapa hasa lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaingia kampeni ya upandaji wa miti. Na katika kupanda miti tunategemea kupanda miti 300,000. Na katika upandaji wa miti hiyo tuna eneo la ekari 551 tunategemea kupanda. Lakini kwa leo tunapanda ekari 12. Na katika upandaji wa miti mpaka leo ukijumlisha yote tumepanda miti 175,000. 175,000. Lakini vile vile tuna ekari 100 zipo Mlimba. Nako huko tumepanda miti 50,000. Kwa hiyo jumla mpaka leo tunazungumzia miti 220,000 ambayo tumefanya nini? Tumeshaipanda. Ndio maana kwamba hata katika wakati tunazungumza pale hoja kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba pamoja na kupanda miti lakini msingi mkubwa ni kutunza. Kwa hiyo ndio tumeweka mikakati, kila mkuu wa idara atakuwa na block yake kuhakikisha kwamba anaitunza. Kwa hiyo hapa ipo kuanzia hapa mpaka Kaizeni. Kwa hiyo tumegawa blocks kompania, bodi. Hili eneo lote nalo ni la bodi. Sasa ile eneo la bodi tutakachokifanya bado nalo tunalikata. Wakurugenzi, kuna wakurugenzi wa bodi nao watakatiwa vipisi humu. Kila mtu atakuwa na block yake humu anayesimamie. Pamoja ni bodi nzima, lakini bado kuna wakurugenzi wa bodi nao wanakatia blocks zao ili waweze kulitunza. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba miti tunayepanda leo, mimi binafsi nasema kwamba haiwezi kufa na haitakufa. Haiwezi kufa na haitakufa. Na ni mkakati mkubwa. Na nitahakikisha kwamba kila mwezi mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa bodi napata taarifa. Lakini bali tumegawa ile madaraka kwenda chini. Kila wiki watu wanakagua na kunakuwa na faili la taarifa ya miti na maendeleo yake. Kwa hiyo na imani kwamba hii miti mkija, hata ukija ya Februari wewe njoo tu, muda wote utakuwa safi. Na bado hapa tujaweka mabango. Kila sehemu, kwa mfano hapa litawekwa bango linaandikwa shirika la Mzinga, block namba hii, inawahusika ni kurugenzi, ni bodi ya wakurugenzi, miti kiasi gani na ukubwa wa eneo hili inawekwa. Sehemu nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni mabango yapo hivi, kila wewe una shida wewe unafika tu, aha, hapa bodi miti kiasi gani, kiasi fulani. Kwa hiyo mimi kazi yangu kuangalia kama huu mtu umekufa, nani anahusika hapa, fulani, mimi namfuata. Basi.
Nao baadhi ya wadau wa utunzaji wa misitu wakaeleza namna wanavyoshirikiana katika kampeni hiyo.
Ninaitwa Naibu Kamishna Caroline Malundo. Niko wakala wa huduma za misitu kama mkurugenzi ninayesimamia uzalishaji wa mbegu bora za miti na vipando. Bado tunafanya uvunaji, bado tunafanya kilimo, bado tunafanya ufugaji, na hivi vyote vinakwenda kufanya uharibifu. Sasa hivi kwa data tulionayo, tunaharibu takriban ekari 470,000 takriban, zinaweza zikaongezeka au zikapungua kwa mwaka katika nchi yetu. Sasa ni muhimu sisi kama wahifadhi na wadau, nyie wote ambao mmejitokeza, wote kwa pamoja tukafanya jitihada ya kurudishia hizi ekari 470,000 ambazo zinapotea kwa mwaka.
Kwa majina ninaitwa Janet Shango, kama ambavyo nimetambulishwa, tunasimamia NMB kanda ya kati na kanda yetu ina mikoa mitatu. Tuna mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa Wa Morogoro. Tunatoa shukrani kwako wewe kamishna wa TFS kwa ushirikiano mkubwa ambao umeutuonyesha sisi benki ya NMB kushirikiana na nyinyi kuendelea kutoa msaada huu wa miti katika mashirika tofauti tofauti. Na kazi yetu imekuwa rahisi kwa sababu sisi kama benki hatutengenezi miti, hatuoteshi vitalu. Kwa hiyo tulipokuja na wazo letu la kuotesha miti milioni 1 kwa mwaka huu wa 2023, TFS walikuwa wepesi na wakasema watatusaidia. Na ndio maana umeona kwa hapa tumetoa takribani miti 200,000 ambayo yote inatolewa na TFS. Makofi kwao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mshukuru pia mwenyekiti wa bodi kwa kuona umuhimu wa kushirikiana na benki ya NMB na kukubali pia kupokea hiyo miti. Angeweza akasema sitaki miti yenu ya benki ya NMB, lakini aliipokea na ameonyesha nia ya kuipanda, ndio maana tumefika kwenye kampeni hii. Naomba tuwapongeze